Ye batama ngave abana tulazie, tumekuja vijana wenu, tunagombeni mtupokee. Nimemleta Tofa kuja kukanyaga katika ardhi yenu, mumpokee kijana wenu. Lengo ni kutambua uwezo na nguvu alionao, aweze kuirithi mikoba yenu kama ilivyokuwa mila na desturi zetu. Tunaombeni sana wazee, mumpokee. Yeye ndio shujaa wa kijiji chetu, na shujaa amefika na ninakuja kumkabidhi kwenu. Tunaombeni wazee wetu, tunaombeni sana sana kwa unyenyekevu ulio mkubwa, mtupokelee kijana wetu. Tofa, piga magota. Eleka bamujane ye mama, yali yabandi ye mama baramujanye. Eleka bamujane ye mama, yali yabandi ye mama baramujanye. Eleka bamujane ye mama, yali yabandi ye mama baramujanye. Fumba macho, tuambie, unaona nini?
Kuna vivuli naviona. Kuna vivuli vitatu naviona, lakini nashindwa kuwatambua ni wakina nani. Lakini pia naona jeneza la Mwina bado liko angani halijashuka. Lakini naona usiku wa kiza ulioambatana na radi kali, alafu kuna nguvu zinakinzana.
Fumbua macho. Hicho unachotuambia uko sahihi?
Ndiyo, ninachokisema kina ukweli ndani yake.
Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujane. Leka bamujane ye mama, yali ye babandi ye mama baramujane. Fumba macho tena. Aha. Bado unaona nini?
Kile nilichosema mara ya kwanza, bado naona vivuli vya watu watatu, lakini nashindwa kuwatambua ni wakina nani. Lakini pia bado naona jeneza la Mwina halijashushwa, liko angani, na usiku wa kiza ulioambatana na radi, na nguvu za kiza zinazokinzana.
Fumbua macho. Simama uende nyumbani, lakini nenda kwa dada yako. Tambua hicho ulichokiona ibakie kuwa siri yako, usije ukamwambia mtu yoyote yule. Huyu anaonekana na nguvu kubwa sana.
Anao uwezo kuupokea mkoba. Hicho alichosema amekiona, ni wazi anaonesha ana nguvu kubwa sana kuliko ndugu yake.
Ni kweli, huenda huyu ndio akawa wa kwanza kuzaliwa, yule mwingine ndio akafuata. Huyu ndio wa kwanza kuona jua na ndio alipaswa kulisi mikoba awali.
Sawa, sasa inabidi tumkabidhi mkoba kwa haraka sana.
Natakiwa tufanye hivi.
Unajua Balkisi mdogo wangu, Mungu hufanya kila kitu kwa wakati. Yaani huwezi amini. Nilivyofika kijijini kwa kina Tofa, kiukweli yeye sikumkuta kwa sababu kulikuwa na matatizo. Yule Sauda tuliyekuwa tunamtibia, mtoto wake amefariki.
Jamani, kumbe ndio maana hakuwa na amani kuwa hapa. Ni kwa sababu ya hilo. Na ndio maana sikuweza kufanya chochote kumzuia, kwa sababu nafsi yangu ilikuwa nzito sana. Pole ya kwao wote.
Asante kwa niaba yao. Hata hivyo nilihadisiwa tu, sikuweza kuhudhuria kwenye mazishi kwa sababu alifuata taratibu zote, kwa hiyo sikuweza kuwahi. Ila kuna habari natamani baba azifahamu, lakini nawaza nitamfikishiaje, kwa sababu ataniuliza nimezitoa wapi. Unajua kuna mtu nimemwona na kidani cha uzao wetu, tena ni mwanaume. Yaani kuna kitu nahisi, na ninapozidi kufikiria zaidi, naona kabisa furaha inatawala kwenye ufalme wetu.
Dada, ulichokisema ni kweli au sijasikia vizuri? Hakika Mungu akushukuriwa. Lakini kuhusu baba ni lazima atajua tu, kwa sababu si unajua jinsi anavyozipata taarifa. Kwa hiyo tusubiri, akishazipata lazima atakuja kutusimulia, na sisi tutamwambia tulikuwa tunajua, lakini hatukuwa na uhakika.
Hapo sawa, maana tukisema tumwambie moja kwa moja italeta mtafaruku kidogo.
Kijana, naomba jipumzisha tu hapo. Unakula tu upepo wa kijijini huko. Kule kwenu mjini ni nadra sana hivi vitu. Maana purukushani kila siku. Sasa kijijini tutajifaidia tu upepo. Kijana,
Shemeji, ni mimi.
shemeji, mbona umevaa nguo za shemeji yako?
Mtanisamehe tu. Leo ndo nimeamka hivyo. Hapa nimemtafuta sijamuona. Kanikimbia. Shemeji, vipi huko ulikotoka? Hujamuona?
Hii ngumu kumeza na ngumu kutema pia. Sawa, mimi sina cha kuongeza wala cha kupunguza. Ila pole sana. Na mimi ni hali tu ya mimba. Na ukija kujifungua yote itatoka hiyo. Natamani nikupe dawa, lakini cha ajabu dawa kukupa sina. Pole sana shemeji yangu.
Shemeji, samahani. Wewe uniambie mimi habari za dawa. Sijui unanipa pole. Umesikia naumwa au? Shemeji, mimi niko mzima. Kinachoendelea hapa ni starehe tu kama starehe zingine. Sijui umenielewa.
Basi shemeji yangu, haina shida. Naomba nisamehe. Na hao wengine wako wapi?
Wameenda kufata kuni na kuchota maji.
Ila huyo Shedafa ndo sijui alipo. Yaani angekuwa ni mtoto mdogo, ningechukua shuka nikamfunga mgongoni ili asinikimbie. Hapa mpaka sasa hivi nakaa na njaa namsubiri yeye. Anachonifanyia ajui tu.
Basi sawa. Mimi natoka. Nikuache upumzike basi.
Ah, sawa. Ila ukimuona mwambie aje.
We Salha, hebu acha ujinga wako, amka hapo. Amka huku. We Salha, hivi unajua ulipofikia ni pabaya sasa? Yaani sasa imefikia hatua umeleta vitimbwi we, nimekuvumilia. Sasa unakuja kuniingilia mpaka kwenye nguo zangu, si ndio manake? Hivi wewe hiyo mimba yako inakutuma kuchafua nguo zangu na sio kufua? Kweli? Nisikilize. Usinichanganye. Nimekuambia nitakuja kukuvuruga. Nitakuja kukuvuruga Salha. Wewe ni mtu wa aina gani hutaki kusikia?
Jamani Shedafa, mimi nilikwambia siwezi kufanya kitu chochote bila kusikia harufu ya kwapa yako. Mwenzio nilikuwa nasikia usingizi. Nimejaribu kulala lakini usingizi hata hauji. Nimefanya kila kitu ila sielewi. Nimekula maudongo, maembe lakini wapi? Ila nilivyovaa tu hizi nguo zako, aka nikajisikia amani, nikauchapa usingizi. Shemeji kaja hapa kaniamsha. Ila kaniambia ukirudi mapema uwafate mizimuni. Ila toka watoke hapa ni muda na kule ni mbali. Mi naona tu bora ubaki hapa hapa nitenge chakula tule wote. Maana mi sijala, nilikuwa nakusubiri wewe.
Mwenda wazimu wewe, unajisikia kuna unachokizungumza? Wewe tangia lini ukala na mimi ili leo iwe mara ya pili? Wewe nisikilize. Nisikilize vizuri. Hii nazungumza kwa mara ya mwisho. Sitaki huu ujinga unaoendelea nao uendelee nao. Na nikuambie tu, ukiendelea na huu upumbavu unaoendelea nao, mimi niko tayari kutoroka niende zangu nikafie mbele huko kama waliokufa kuliko kuniletea upumbavu kama unaoniletea hapa.
Hapana, usifanye hivyo. Mimi nitaishi vipi kama kufa? Basi bora tufe wote. Shedafa, uwepo wako ndo faraja yangu. Umeondoka kutwa mzima, mimi sijala, nilikuwa nakusubiri wewe. Sasa unaniambia habari za kufa. Kama huwezi kufanya kwa ajili yangu, fanya basi kwa ajili ya malaika huyu. Kwa nini unifanyie hivyo? Lakini
Basi sasa, basi Salha. Inatosha. Unajua mimi sikujua kama uko serious kiasi hicho. Nimejisikia vibaya sana leo kuiona huzuni yako ya kiasi hicho. Mimi nikuahidi nitafanya hivyo ambavyo unataka kwa kipindi hiki tu ambacho una mimba. Kama kweli unasema nifanye kwa ajili ya huyo mtoto. Ila baada tu ya kujifungua sitahitaji mazoea ya aina yoyote ile. Nilishakwambia wewe sio aina ya mwanamke ninayemtaka. Kwa hiyo nitafanya kwa ajili ya huyo mtoto na si vinginevyo.
asante.
Shemeji, kwa ninachokiona mimi hapa mshakwazana tayari. Ila shemeji yangu nakuomba jambo moja. Hii hali kila mtu anapitia. Yaani mwanamke wote hii hali lazima apitie.
Kwa ninachokuomba kuwa mvumilivu tu. Sala mdogo wangu, najua unapitia magumu, ila haya yote ni mapito tu. Sawa, usilie. Usilie basi. Sawa. Cheka basi bana. Haya, kama mjakula tuende tukale.
Muganga ruguru yoyo yo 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 mababu Muganza ruguru baba. Tunakuja kwenu, tunakuja kwenu kuwasalimia na kuwajulia hali ili tuone hali yetu. Muganza ruguru basokuru Muganza ruguru oyo Muganza ruguru oh, tunakuja watoto wenu wana wanyu tukaribishe kwenu.
Makoko, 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 nakuona. Sichoki kukuita, lakini unachokitafuta kwa mwanangu utakipata. Wewe ni ndugu yangu, lakini sina imani na wewe.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu.
Mm. Oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na.
Habari tena kaka.
Salama. Karibuni sana.
Rafiki yangu Kido. Huyu hapa ni Lucy. Ni rafiki yangu pia. Nikaona bora nimlete hapa nyumbani hapa jue, kwa sababu ni muda toka tumefahamiana. Na ndo yule niliyokuambiaga alinisaidia wakati nimepotea njia. Na uzuri yeye akai mbali sana na hapa. Lucy, karibu sana. Huyu ni ndugu yangu anaitwa Kido.
Nashukuru kufahamu Lucy. Kiukweli ningeambiwa nitoe sifa zako, ningetoa sifa mbili tu. Yaani una mwendo wa minyato na sura ya kisabato. Nizoee, nina masiala mengi sana.
Asante. Nami nashukuru pia. Nanyi karibuni nyumbani kwangu. Lakini pia mimi si mkaaji sana wa hapa kwenu.
Lucy, leo ulisema upo ofu. Haraka ya nini sasa? Kaa tupige stori mbili tatu. Leo nataka niwasimulie hadithi ndefu ya kijiji chetu na historia fupi ya maisha yangu. Kijiji chetu kina historia kubwa kuliko maisha yangu.
Mzoee, ana masiala sana.
Kabla ya yote, nataka nikapike chakula kizuri tule ndo tupige stori.
Jamani Mwadola, kutakuwa kuna haja gani ya mimi kuwepo hapa? Nitapika mimi bwana.
Hapana Lucy, wewe ni mgeni. Acha nipike mimi leo. Karibu ndani.
Karibu sana.
Sema kichomleta huko ni mwili wake na jitihada zake, lakini kumbe sio, ni mwili wake na jitihada za kingono. Amenikwaza sana.
Nimekuelewa na nimekuamini. Labda nikwambie kitu Mwandola. Mapenzi ni uchafu unaotokota makusudi ndani ya moyo, ili mradi umwagike tu na kufanya moyo ujutie. Nimepitia mengi mimi kuhusu mapenzi. Tafadhali usije kuniumiza na kukaribisha katika maisha yangu, na kila kitu kilicho changu kitakuwa chako, ila naombi moja tu kwako, usije kunipitisha kule nilikopita. Nilishawahi kumpenda mtu na akaniumiza, kwako isijirudie.
Usijali kuhusu hilo, na hakuna mtu mwaminifu kwenye mapenzi kama mimi. Na cha kukuahidi tu, sitakubali uteseke, uumie. Sitakuruhusu utoe machozi kwenye macho yako mazuri. Mimi pia nayajua maumivu ya mapenzi, najua ni jinsi gani yanauma. Naomba sana nisije nikaumia kwako, na mimi sitokupitisha ulikopita, kwa sababu nakupenda sana Lucy.
Mwandola, neno nakupenda limekuwa kama wimbo wa taifa kwa wanaume wengi, hasa wale wenye uhitaji wa kitu kutoka kwa mwanamke. Nimekuamini.
Nitazame macho yangu. Nadhani macho yangu yanaonyesha wazi kabisa ni jinsi gani nakupenda, ni jinsi gani umeuteka moyo wangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Tafadhali sana, usiwe na wasiwasi unapokuwa na mimi. Hakikisha unanipenda, unanijali, unaniheshimu. Hivyo na mimi ndo nitafanya kwako. I love you. Wow. Mimi acha niishie hapa, niende nikaendelee na majukumu mengine. Kama ukifika salama, usisahau kunipigia simu. Okay, bye.
Mama Tofa,
Be.
kumekucha. Huko kijijini Tofa alikoenda kumechangamka sana. Ni kwamba Tofa amewapenda wanakijiji wake, na pia wanakijiji wake wamempenda sana na kumkubali sana. Mpaka sasa hivi tunapozungumza anataka kukabidhiwa mkoba.
Nini?
Eti nini? Unataka ushahidi? Ngoja nikuonyeshe. Ngoni kihenda baja kimwe chabe abakecuru kendara chali kale.
Vava, tunafanyaje sasa?
Mimi ndo baba milionea tajiri wa madawa. Rujingwi ntambwe ziboshi. Ni kwamba hii vita ndashirikiana na wewe. Hapo unapoona unamuona kijana wangu huyo hapa. Nitahakikisha tumeongozana huko kijijini. Ila pia kama nilivyokuambia, tukifika kule kijijini lazima tukaonane na Mbe atuongezee nguvu. Sababu ninachokihisi huyu ndugu yangu Makoko atamuua mwanangu.
Vava, unajua hapa mimi nimechanganyikiwa pale ulivyoniambia kumekucha, Nikawa nayasubiri mapambazuko. Kumbe mapambazuko yenyewe ndio hayo. Mwanangu mimi wanamkabidhi mikoba? Hapana. Hii safari tufanye haraka sana.
Vizuri sana. Mimi niko tayari. We vaa buti, vaa mkanda, weka na kibuyu cha maji, tuingie vitani.
Ngonikienda baja kimwe chabe habakecuru genda harachari kare, harachari kare. Nikienda baja kimwe chabe habakenda harachari kare.
Yongenge yongenge n'abaganga mukuza balinginga. Yongenge yongenge n'abaganga we yongenge yongenge n'abaganga mukuza balinginga. Yongenge yongenge n'abaganga mukuza balinginga. Kumwaniko watama kumwaniko. Kumwaniko watama mikoba leo.
Kumwaniko matama kumwaniko, kumwaniko matama mikoba leo.
Kumwaniko watama kumwaniko. Kumwaniko watama mikoba leo. Kumwaniko watama kumwaniko. Kumwaniko watama mikoba leo. Leka bamujane ye mama yaliye bawandi ye mama balamujanye. Leka bamujane ye mama yaliye babandi ye mama balamujanye.
Ee mizimu ya mababu zetu na mababu zetu wa kijiji hichi cha Lupunga, leo hii tumepata mlisi wa mkoba na tupo tayari kumkabidhi. Kwa hiyo tunaomba mumpokee na mumpatie nguvu kama mlizotupatia sisi.
Leka bamujane ye mama yaliye babandi ye mama balamujane. Leka bamujane ye mama yaliye babandi ye mama balamujane. Leka bamujane ye mama yaliye babandi.